Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato amesema serikali imetenga fedha kwa ajili ya uboreshaji wa miundombinu ya umeme ya Kinyerezi namba 1 ili kurahisisha upatikanaji wa umeme wa kutosha na uhakika kwenye mradi wa reli kisasa. Naibu Waziri Byabato amesema hayo baada ya kamati ya kudumu ya Bunge Uwekezaji kutembelea na kukagua mradi wa kuzalisha umeme Kinyerezi namba 1.
Hatutarajii kuwepo na kuchelewa au kushindikana kukamilika kwa mradi kwa sababu fedha tayari Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametupatia na sisi wajibu wetu ni utekelezaji. Kwenye miradi ambayo tunatengeneza kwenye hii extension ya sasa tunalenga kuongeza efficiency ya kupatikana kwa umeme kwa takriban asilimia 30 mpaka 40 kwa kuiongezea uwezo wa kuzalisha kwa mara mbili kama alivyosema.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa shirika la umeme nchini TANESCO Maharage Chande amewatoa hofu wananchi juu ya upatikanaji wa umeme wa kutosha kwa ajili ya kuhudumia treni ya kisasa ya umeme na umeme wa nyumbani.
Tupo kazini kuhakikisha tuna timiza malengo tuliyoahidi kwa wananchi. Sasa laini hiyo pia italisha treni yetu, lakini pia itatoa umeme kupeleka maeneo ya kule juu Dodoma, Iringa na kadhalika.
Kwa tumeona kazi inafanyika vizuri na wenzetu hawa wanajipanga katika kuhakikisha upatikanaji wa umeme unakuwa ni uhakika nchini. Kazi yetu sisi kama kamati ya uwekezaji ni kuendelea kuwasaidia, kuwasikiliza, kuwashauri na kuishauri serikali kuweza kufanya yale ambayo tunaamini Tanzania itakuwa na umeme wa uhakika kwa kuweza kumhudumia Mtanzania, Mtanzania wa kawaida, viwanda, huduma za jamii kwa ajili ya uchumi wa nchi yetu.
Zaidi ya megawati 5,000 zinatarajiwa kuzalishwa kupitia mradi huo ifikapo mwaka 2025, hali itakayosaidia kuondoa changamoto ya kukatika kwa umeme mara kwa mara.